Kwanza sio uchawa peke yake, pia kazi unazotoa. Huwezi tu kuwa chao tena kuongea nini pale. Kama una nyimbo zako mpya utaimba, watu watafurahi, watapenda. Yes.
Tumesikia baadhi ya disi zikitolewa na baadhi ya watangazaji kwenye media zingine ambao umezoeana nao pia kwamba wewe kuperform kwako unasaidia na uchawa. Je, mashabiki au hiyo kitu haijawahi kukutia wasiwasi kukushusha kwenye stage kuperform?
Watu wamesemaje? Sijaelewa.
Yaani baadhi ya watu wanazungumza kwamba Baba Levo kuna baadhi ya vitu ambavyo anafanya havina msingi. Mambo kama hayo yametokea ukiwa unakaribia Wasafi Festival jijini Arusha. Haijachangia kukupunguza mwendo ama kukupunguzia vibe?
Mambo gani sasa? Maana ukiniambia hivyo mafumbo. Mambo gani ambayo hayana maana? Maana mimi kila kitu ninachokifanya kina maana.
Zile disi za hapa na pale tumekimbia, machawa ni wengi. Nyie mna tabia ya kudisiana, umezoea
Mimi sina kiki mdogo wangu. Mimi sifanyi kiki.
Baba Levo.
Mimi niko na Diamond Platnumz tunafanya kazi.
Hii hapa mzee wangu, tunaona wasanii kama kina Diamond, kina Rayvanny wanaingia mpaka na mavitu ambayo ya kushangaza kwenye stage, ubunifu, lakini Baba Levo umepanda wewe kama wewe na imekuwa shangwe. Tutegemee lini utafanya hivyo Baba Levo?
Kufanya vile vitu ni gharama. Ukimzungumzia Diamond, Rayvanny au ni matajiri. So for me hela zangu zitatumika sehemu nyingine. Hapa nawapa burudani watu peke yake. Ubunifu watakutana nao sehemu zingine.
Kabisa. Tukiachana na
Lakini lazima kuna show moja nitafanya kituko, nitaingia na nyoka wengi.
Kama utaingia na baadhi ya kitu kimepungua, tumezoea kukuona ukiperform na Diamond, leo umewahi kuperform kwenye stage. Kuna baadhi ya kitu kimepungua au umeona
Siku zote mimi nawahi kuperform, Diamond atakuja baadaye na nitaperform naye tena. So nina nafasi ya kuperform na Diamond pia kwa sababu nimefanya naye ngoma kali na mnaona watu wanaipenda.
Nakubali Baba Levo, kuna maneno ambayo yanaendelea mtandaoni kuhusiana na wewe na Mwijaku, si ndio? Na watu wanasema kwamba wewe umeamua kumchafulia Mwijaku ugali wake ama kibarua chake. Hebu iweke sawa kidogo mzee wangu.
Mimi sijawahi kumtaja Mwijaku, sijawahi kumchafulia Mwijaku popote. So ni sina video yake.
Ile video yake vipi? Uliposti kwenye page yako picha yake akiwa na mzungu ya utupu.
Sina picha ya utupu hiyo. Ulimuona ni yeye yule?
Ni yeye Mwijaku.
Wewe ulimuona ni yeye?
Ni yeye.
lakini pia juzi kati alikuwa Ufaransa, tumeona ameenda Ufaransa pia.
Sio yeye. Sio yeye.
Mara tu baada ya kwenda Ufaransa akatoa disi kwamba kuna mtu sijaenda naye sababu nimeamua kumweka pending, kumweka pembeni kutokana na masuala yake ya kijinga jinga. Hiyo kauli umeichukuliaje kama wewe?
Kila mtu anaweza kuongea lolote analoliona kwake linafaa. Mimi sina tatizo na mtu yoyote. Ukinitukana, ukifanyaje, mimi nacheka tu.
Kwa kumaliza kabisa, umeperform baadhi ya mikoa, nini utofauti kwa watu wa Arusha? Umeona nini utofauti kwa watu wa Arusha?
Vibe. Watu wa Arusha wana vibe sana. Ni watu ambao wana love, wana vibe ya love kabisa. Wana mtu ni mtu anakukubali, anakupenda.
Je, tutarajie labda show kwa Baba Levo tofauti na Wasafi?
Kabisa.
Umeona wana vibe, tutarajie labda show yako mwenyewe sababu umewakubali watu wa Arusha.
Yes, lazima nirudi Arusha kwa ajili ya kupiga show yangu mwenyewe.
Sasa mawaidi labda tarehe mwezi wa ngapi Baba Levo anarudi?
Hapana, hiyo ni mambo ya plan ya baadaye sasa hivi. Sasa hivi tunavaa.
Haina.